La kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutufanya tuwe hai na kuendelea kushuhudia tunayoshuhudia. Lakini la pili ni wapongeze wakazi wa Dar es Salaam na wanachama wa Chadema kanda ya Pwani kwa mshikamano na upendo kuanzia kesi ilipoanza mpaka leo hii. Kwa kweli kitu mnachokifanya kumpa joto mwenyekiti ni kizuri sana. Lakini tatu ni wapongeze wanaotoka mikoani, kila wiki na kila siku tunapokea wageni wapya, nao wanakuja kusikiliza kesi ya mwenyekiti, kuonesha solidarity. Tuna watu kutoka Sumbawanga, Mwanza, Mbeya, Kaskazini, Arusha huko Rorya, sehemu mbalimbali mpaka Mtwara na Lindi. Na nyewe vile vile tunawapongeza, na wengine wanapata fursa hiyo wasiache kuja. Lakini la tatu ni kuhusu kesi inayoendelea. Kwa tunachokiona hapa, kufungua kesi ni rahisi, kudhibitisha kesi sio jambo rahisi. Sasa kitu hiki baada ya kuona ndo tunajiridhisha sisi kama viongozi. Moja ni upotevu wa muda. Tukipiga tu hii gharama ya shughuli yote inayoendelea hapa, utagundua kwa siku hapa kuna rasilimali kubwa sana ya fedha inayopotea, lakini vile vile rasilimali ya muda kubwa inayopotea. Hao askari sasa hivi wangeweza kudhibiti vibaka huko mitaani. Kama hakuna vibaka wangeweza kuelimisha watu kuhusu ulinzi shirikishi. Kama hakuna jambo hilo wangeweza kufanya shughuli nyingine yoyote ya maendeleo kwenye nchi yetu, lakini tunashinda nao asubuhi mpaka jioni. Lakini vile vile majaji hawa, kuna wenzetu huko wana kesi serious za mauaji, wana kesi za ukabaji, ubakaji, za ujambazi ambazo wengine huenda wamefanya kweli na wengine wameonewa. Muda huo wanaotumia kwa Lissu wangeweza kwenda kusikiliza kesi za robbery, kesi za ubakaji na kesi zingine kwenye nchi yetu. Wangeokoa rasilimali na wangetendea watu wengine hivi. Lakini imagine jopo la majaji watatu tunashinda nao asubuhi mpaka jioni kwa kesi inayoendelea. Sisi ushauri wetu kwa nchi, kuokoa rasilimali fedha, muda na rasilimali watu. Kesi hii haina maslahi kwa nchi yetu na kwa fedha zetu ambao vuja jasho. Kesi hii si tu kwa maana hela inayotumika ni ya serikali. Hii hela ni watu wanakaa shambani wanalima, lakini kesi si hivyo tu. Kuna watu wafanya biashara huko wanafilisika, wanapata hasara, lakini hela yao wanaokatwa kodi, badala ya kuiona ikienda kufanya maendeleo makubwa inakuja kufanya jambo hili. Mimi nakaa Ubungo, lakini naona barabara za Kimara, barabara za Tabata, Kimanga hazipitiki, ni matope. Kwa nini singetoka kwenye barabara Mbagala, Kimara huko Tabata na sehemu nyingine tukaona hela zetu zinatumika vizuri? Na kingine kwenye ufunguaji wa kesi, kama nilivyosema, kufungua kesi ni jambo rahisi, kudhibitisha kesi sio mchezo. Mimi imani yangu kama wakipoteza muda hata kumtuma tu shushushu wao wa serikali haja asikilize siku moja tu ushahidi unaotolewa hapa, kesho yake hawezi kukubali kesi iendelee. Kwa hiyo mimi kwa maslahi ya nchi nasema kesi haina maslahi wala msingi wote kwa nchi yetu, haipaswi kuendelea hata kwa dakika 20.